Na vipi hali?
Safi, tunaita ni matokeo ya mpira.
Naam. Hakuna timu ambayo imefanya vibaya, hakuna timu ambayo imefanya vizuri. Lakini kama ilivyo ada na kama tulivyosema, kwa maana washabiki wa mpira, washabiki wote ambao wapo wamekuja kuangalia mpira live, ambao wako wanaangalia TV, wamepata burudani. Na hakika hawezi kupata burudani katika mashindano haya katika mechi zote zaidi ya hii ya leo ambayo imechezwa. Kwa maana Kagera wamecheza kiufundi, Simba wamecheza kiufundi. Kwa upande wangu kama Simba nilikuwa siwafahamu Kagera, lakini vile vile muona kipindi cha kwanza, kwa maana vijana wangu nimewaelekeza jinsi ya kucheza na wale wakaanza mpira. Lakini kipindi cha pili nikawa tayari nishawajua, nikaelekeza vijana wangu wakafanya kile kilichohitajika, kwa maana tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Kwa sasa tunarudi katika maandalizi ya mechi iliyopita, kwa sababu Kagera tayari ishapita. Niwapongeze vijana wangu wa Simba, wamepambana, wamefanya kile kitu ambacho kilikuwa kinahitajika, kwa sababu mechi imekuwa ni tough, mechi imekuwa ni ngumu, mechi imekuwa ni nzuri zaidi. Kwa maana mapungufu ambayo yamejitokea leo tutafanyia kazi kesho, kesho kutwa tunakuja kwenye mechi nyingine.
Suluhu ya bila goli lolote bila shaka ni out of mipango ambayo mlikuwa mmejipangia. Pengine tegemea nini kwenye mchezo ambao unafuata?
Ndio maana nikasema kwa maana kile ambacho kimefanyika leo lazima kutakuwa na mazuri, lazima kutakuwa na mabaya. Lakini hichi ambacho kimetokea leo ni mipango ambayo tulikuwa nayo. Kama nilivyosema, kwa maana kipindi cha kwanza tuliwaachia wacheze tuweze kuwajua na kawa wanacheza, lakini kipindi cha pili baada ya wao kuwajua nikatengeneza mipango yangu tena, tumeenda kutengeneza nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Kwa maana sasa mechi ya pili ambayo inakuja tunaenda kurekebisha kile ambacho kimetokea katika mechi ya leo, kama tumeshindwa kutumia nafasi, lakini tumetengeneza nafasi.
Bila shaka mna mipango na mikakati katika ligi ya vijana. Hebu tueleze sasa, huu ni mchezo wa kwanza, bila shaka umeshapita.
Kama ilivyosemekana, kwa maana mechi imepita, tunaangalia mechi inayofuata dhidi ya EF nafikiri. Maana tunajipanga dhidi ya EF, kama sasa hivi wanacheza tunakwenda kuangalia nao basi kwenda kwa nao. Hii na mimi malengo ya Simba au sisi malengo kama wachezaji, malengo kama technical bench, tunataka Simba safari hii ichukue ubingwa. Inachukua vipi ubingwa? Kwa maana kuweza kushinda katika mechi zote ambazo zilikuwepo. Ikitokea draw basi inakuwa ni vizuri kuliko kupoteza, kwa sababu tuna mechi mbili au tuna mechi tatu katika makundi. Kwa maana mechi zilizobakia tunahitaji pointi tatu zote ili tuweze kujua nani anaongoza, nani ni mshindi wa pili. Na kama unavyojua katika kila kundi na pia timu mbili. Kwa maana leo nimepata draw katika mechi nzuri, katika mechi ngumu, napongeza Kagera wamefanya vizuri zaidi. Kwa kilichokuwa sasa hivi ni kupambana katika mechi ambazo zimebaki dhidi ya EF na dhidi ya Azam kuweza kushinda, kufanikiwa kwa kupita hatua ya pili. Mipango ya Simba ni kama ilivyokuwa imesemekana au ipo, kwa maana Simba wanatengeneza kitovu au kituo cha kukuza vijana watoto kwa kuweza kufanya kitu, kwa maana sio tu kupandishwa Simba, kwa maana kiwe ni kituo ambacho kinazalisha wachezaji kwa taifa la Tanzania katika timu zote za Tanzania. Ndio kitu ambacho kipo, malengo yao yapo na yameanza. Kwa maana pia niwapongeze wadhamini wetu wa Mobi Ad, kwa maana pia wameingia sehemu sahihi na mipango waliokuwa nayo wadhamini ndio mipango ambayo walikuwa nayo Simba. Sasa ni kazi yetu sisi walimu na wachezaji hawa waliokuwepo katika kipindi hichi na kuangalia wachezaji wengine zaidi kwa ajili ya lengo la Simba. Kwa maana hiyo lengo la Simba ni kuzalisha vijana.